Leo nimekuwa busy bwana, lakini I thank God kila kitu imeenda sawa na I think kitu nilikuwa nafanya, tumekuwa na mambo mengi sana na everything is now okay. Na sio kila mtu kila kitu tunaonyesha kwa kamera. Tungekuonyesha nyinyi hata mngeshindwa ni hey, kumbe huyu Simeon Wanga anafanya vitu kama hizi. Kazi kubwa, kazi mingi sana, kazi ngumu. Dealing with criminals is not something very easy. Okay, that was not my point. Oh, the thing is, Emma, kwanza nimekupongeza mimi, hata kama mumedelay, lakini mimi nimekupongeza kwa sababu kanikumbuka ile siku uko na akili nzuri kabisa, lakini kuwa uko na akili nzuri na you are hardworking girl but you are slow. You are slow. You are hardworking lady, unafikiria haraka haraka but you are slow. Thank you for calling Chisaka. Hata ile siku ulikuwa unapigwa pale, so ulipiga nani akakuja kuokoa. So mimi nimeshukuru sana. Kuama hapo sio suluhisho. Because the moment those people has your number, bado atafuata nyinyi. Watakutrack, they're tracking you. Sasa sijui kama hii ni pepo ako nje ama ni real Amos. Huyo msichana sahi amekimbia na najua mtampata. Na Chisaka nataka huyu msichana apatane na Chisaka. Chisaka, may God bless you. We ni rafiki wa ukweli, we sio kama Mark. We ni rafiki wa ukweli. Umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umekuja venye umepigiwa simu na I hope Dangulo atapona katika jina la Yesu. Najua. First thing, Emma, kama bado uko hapo. Kama bado uko hapo. Don't take those children as granted. Huyu amebaki hapo ataua nyinyi nyote. And don't make me, usiniweke nikushuku. Anytime umeona criminal, a criminal, someone is defending a criminal, that's not a good thing. So Emma, don't defend those children. I don't want them, all of them. Hata huyo akuwe malaika, akuwe malaika amekuja hapo na kanzu ya white, amesema aseme hapo Dangulo, Mungu akubariki. Sitakubali na hiyo. Huyo msichana mdogo mnaona hapo, maybe it's more dangerous than the other one. That one is dangerous. Yule anatumika na Amos kwa sababu huyu mtoto hana uwezo ya kwenda kununua sumu, anakuja anawekewa Dangulo. Hana uwezo. Kwanza ataulizwa huku unapeleka wapi? Haizi pewa. Hiyo ameletewa na Amos. Chief, stupid. So, hao watoto mambo ni mawili. Chisaka, mambo ni hao watoto ni mawili wawili. Wasafirishe hao watoto waende mbinguni. Ama wafungue mahali wasitoke hata nje, hata jua wasione. They should be frustrated because we don't know what Masai mdogo is going through. Wewe umeweka watoto wako wanasikia vizuri na Masai mdogo mmoja yenu mjui ako wapi, ako waje, ana what is ana is going through a lot. So imefika wakati will not spare anyone. Sai Chisaka, huwa kila kitu kipata mbele yako, huwa kill. Ukipata mwenye na link na hiyo nini, huwa kill. Ema, wewe ukileta mchezo hapo unatetea mgaidi utauliwa. Mimi unajua nikisema watafanya. So mind your talks. Be someone who's faster faster. You are slow but you are good. You are slow but you are good. Kwanza nakwambia hivi, One time, one day, mtu akipewa sumu, kwanza kimbia na umpe maziwa akunywe. My question on this matter, who set the camera? Did this person who set the camera knew what was going to happen? Na mbona huyu mtoto yeye ametembea tu peke yake, hajatembea na wale wengine? Ilikuwa deal nini? Mbona ametembea peke yake? We need to know that. Those are tough questions that we should ask these people. Mbona ametembea peke yake, ametembelea Dangulo peke yake? Hata kama ni uchawi. Uchawi gani hiyo? I need you people to answer me. Mbona huyo mtoto ametembea peke yake? Na hiyo kitu anakunywa, amepea Dangulo akakunywa. Alitoa wapi? Huyu mtoto anafaa uliwe sahi. Hey, that guy, that girl should be killed. Na Chisaka, najua mtapata huyu mtoto. Mkimpata, don't spare her. Sijui ni mtoto mdogo. Kata. Kabin, toa nje. Meno ng'oa. I don't want someone who is interfering with Senior Dave, Dangulo, Director J, Raf. Even Chisaka, I don't want people who interfering with those people. The moment umeinterfere na hao watu ni kama interfere na maisha ya watoto wetu. Why must that mtoto mdogo akuje na sumu? Why that? Why? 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 Nimekasirika sana. Ama mnataka nitoe nguo nirushe huku ndio mjue nimekasirika? Hizi vitu ninazidi kukasirika nikiona ya makuku na ni karibu nikiona makuku na nikasirisha ati anasema Mbula mwenyewe pia yuko hapa. I don't want problems. Sasa lazima tukue makini sana na maisha yetu sahi. That's why I was coming up with an idea that Dangulo should not eat any cooked food, should eat packed food. Na hiyo packed food aende mwenyewe. Mimi hata nimeshangaa. Huyu mtoto amekuja hapa pele peke yake. Na who set this camera? What is a deal? It is a big deal. Even with the one in Team Dangulo. That's why nataka mnielewe. I'm going through a lot of problem. Kuna hizi mashida watu wanapitia. Sasa subscribe this YouTube channel, like and share.